Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja, ambaye wakati uliopita pia nilipata nafasi ya kusema kupitia kipindi hiki kinachoitwa Neno la Siku, na huenda wewe ni mmoja wa wale ambao nimeshasema nao, tulishirikiana nao wewe maneno ya Mungu, lakini huenda pia leo niko na wengine watazamaji wapya. Wote nawakaribisha katika kipindi hiki cha Neno la Mungu, Neno la Siku, ambalo tunategemea kwamba katika siku hii mpya kabisa ambayo Mungu ametupa kuwa salama, basi itakuwa ndio neno letu la kutafakari mchana, wakati tuko kazini mwetu, wakati kwenye biashara zetu, au masomoni mwetu, au kwenye shughuli za uzalishaji mali kwa siku yetu ya leo. Basi asubuhi nataka nimombe Mungu alafu tupate kuanza. Baba Mungu, nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ukimpa mtu nafasi ya kuishi, mtu aliye wa kwako wewe, umesema kuishi kwetu sisi itakuwa ni Kristo. Maana yake tutakuwa kwa ajili ya ufalme wako, mimi na huyu mtazamaji ambaye Bwana tunaenda kushiriki pamoja. Kwa hiyo tunasogea mbele zako kuomba, e Mungu, ukapate kusema na mioyo yetu, ukatuhekimishe, ukatufundishe, ukatuongoze. Roho Mtakatifu aliye mwalimu akifundisha kabisa ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya ndugu zangu wote ambao Bwana tutashiriki nao sasa maneno haya. Nimeomba haya kupitia jina takatifu sana la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi leo asubuhi katika neno la siku nakuletea neno ambalo nimelipa kichwa nilichosema, mtu asipungukie neema. Mtu asipungukie neema. Katika kipindi kilichopita katika neno la asubuhi nilizungumza habari ya kwamba tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu, mtu asiwe awaye yote asije akajisifu, lakini ni neema ya Mungu kwamba tuwe leo tunaitwa watu waliookoka, watu ambao wanatokana na mpango wa Mungu wa muda mrefu, ambao maandiko yanasema wale aliowachagua tangu asili aliwaita, alipomaliza kuwaita akawahesabia haki, haki ya kuitwa watakatifu walioko duniani, na haki ya kuwa watoto wa Mungu, na kwa kweli haki ya kuitwa watumishi wa Kristo. Maana tunapoishi namna hii tunakuwa pia watumishi, mashahidi wa Yesu Kristo mahali pale popote tutakapokuwa tupo. Lakini jambo, njia yenyewe iliyopatikana ni neema, kwa sababu si kwamba sisi tulikuwa wakamilifu katika asili, kwa sababu sisi wote ni bin Adam, yani uzao wa Adam ambaye alishindwa kutii sauti ya Mungu tangu asili, na kwa amri moja ile aliyokuwa amepewa ya kwamba asile matunda ya mti wa mema na mabaya ikamshinda. Na tangu pale sasa ikawa baba yetu ameshindwa kuitii amri ya Mungu ile, na matokeo yale yaliyotokana na hilo wote tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, na ilikwendaje mpaka uzao huu na tabia hii ya kushindwa katika kuyatenda maagizo ya Mungu ikawa imeingia kizazi chote cha Adamu. Kila mmoja alikuwa hawezi, hata alipofikia taifa la Israeli kuwepo katika mpango ule wa Mungu. Mungu aliposema sasa anataka ateue taifa moja tu atakalolionyesha wema wake na upendo wake na huruma na rehema. Alipoliteua taifa la Israeli, alilipa sheria ambazo tunaziita sheria ya Torati. Hata Torati waliopewa nayo kimaandiko tukagundua kwamba walishindwa. Hata waliposhindwa, tumaini la Mungu la kwamba mwanadamu bin Adamu anaweza kuwa mtakatifu wa kwenda kuishi naye Mungu milele likaonekana na lenyewe linakwama. Na ndipo tunaendelea kusoma na kuona kwamba Mungu aliendelea kuweka mpango wa wokovu mpaka kufikia wa mataifa. Jambo hilo ni la muhimu sana, kwamba mtu aliyepata kuokoka ajue kwamba historia inaonyesha kwamba ni neema kubwa sana ambayo imetupata sisi. Hata kama tunatembea, tunaishi, tunafanya kazi zetu, tuna familia zetu, na huku tumeokoka. Neema hii ya kuokoka, hii neema ya wokovu inategemewa itembee ikiongea ndani ya mtu kwamba ni neema ya kulindwa sana. Mtu yoyote asije akapoteza nafasi hii ambayo imepatikana kwa muujiza wa kimungu. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa tunapofikia hapa leo, nataka nizungumze kwamba baada ya kupata neema ya wokovu, mtu awaye yote ambaye amepata neema ya wokovu asipungukie neema. Unajua, nazungumzia yule ambaye neema ya Mungu ameshaipata, sasa ni mtakatifu aliyeko duniani, sasa ni mtoto wa Mungu aliyeko, sasa anatumwa na Mungu kwa ajili ya wa mataifa, kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya mtu yeyote ambaye hajaokoka. Hata anaweza akatumwa kwa watu wa Israeli. Watu wengine wanatembea siku hizi, watu wanaenda Israeli, wanakutana na Waisraeli. Hata mimi Mungu alinijalia nikaenda Israeli na nilikutana na Waisraeli na nikafika siku ilikuwa ambayo ni ya siku ya kuamkia Sabato, ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa. Niliona jinsi ambavyo wanaheshimu siku ile wanaoita siku ya Sabato ambayo ni kuamkia kesho. Tuliambiwa kwamba kama tutachelewa kuingia mji wa Yerusalemu, ikafika saa 10 hatujaingia ndani ya mpaka wa jiji, basi hatutaruhusiwa mpaka kesho Sabato itakapokuwa imeisha. Kwa hiyo tulipotoka kule Kana ya Galilaya, tulikuwa tunakwenda mwendo wa kuwahi kufikia pale lile jiji. Na kwa kweli tulipofika pale karibu, tunaambiwa kwamba sasa mnaingia mji mtakatifu na ni siku ambayo Sabato inaanza. Kabla hatujaingia, natakiwa mnaingia kwa shangwe, mnaimba. Napewa wimbo wa kuimba ambao umekuwa recorded, ni wa Kiswahili kabisa, kwa lugha yetu ya Kitanzania. Tulikuwa tunaimba Yerusalem, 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 mji mwema. Tunaimba huku tunaingia. Hapo tunaambiwa sasa mnaona watu wa huku kwa sasa hamtasikia hata honi ya gari, wala haparuhusiwi kupiga kelele, ni Sabato imeanza. Kwa hiyo tunaingia hotelini pale, tumeshashika maagizo tuliyopewa, tunaitana kwako. Ukiwa na mwenzako namuita kwa sauti ya chini, kwa sababu Sabato imeanza. Lakini sisi tulikuwa tumekuja katika ule mji tukiwa tumeshaokoka, ile neema imeshatufikia na wenzetu bado wanaitafuta. Na ile siku yenyewe ya Sabato ilipofika, tulikuta mji mzima watu wanaelekea kwenye ibada za Sabato, siku ya Bwana na heshima yake, wakijitahidi kwamba waweze kuishika Torati ile ambayo tangu wakati wa Musa waliipewa. Basi katika muda huo nilitafakari habari ya sisi tuliopata neema ya kuokoka. Nikaona ninacho kitu kikubwa sana na nikitunze. Na wakati nazungumza habari ya tunaokolewa kwa neema, moyoni mwangu nilikuwa najua jinsi ambavyo watu wengi wamejitahidi kutafuta mapenzi ya Mungu na kuyatenda, na waitwa watakatifu kwa kutenda, na ambavyo imeshindikana. Lakini katika mpango wa Mungu kupitia Yesu Kristo, yeye akashinda, na aliposhinda akapewa kuwa mwokozi wa ulimwengu kwa yeyote atakayeamini kwamba yeye ameshinda ulimwengu, ameshinda dhambi, ameshinda nguvu ya dhambi na tamaa zake, na sasa akaishi maisha matakatifu katikati yetu, akiwa amezaliwa kama mwanadamu mwingine yoyote. Alizaliwa na Mariamu aliye mwanamke, na akaishi maisha matakatifu tangu akuzaliwa kwake mpaka pale alipomaliza safari ya huduma yake. Kwa hiyo kwa kila mtu ambaye ameokoka, kwa kweli neno hili ni muhimu sana. Mtu awaye yote ambaye ameokoka asipungukie neema. Lakini kwa mtazamo mwingine, mtu mwingine akisikiliza na kujiuliza Kwani hii neema inaongea juu ya nini? Anasema neema hii kwa kutumia kitabu cha Tito ule mlango wa 2 mstari wa 11, anasema hivi: neema ya Mungu sasa imefunuliwa, nayo inatufundisha kuacha ubaya wa kila namna. Ile neema inayotuwezesha kuacha ubaya wa kila namna sasa imefunuliwa, na ni kupitia imani ya Yesu Kristo. Na hili neno sasa linakuwa neno la kumuongoza mtu ambaye hajaokoka kwamba hii neema ambayo unaisikia mlango wake ndio huu. Mtu asipunguke wakati huu mahubiri ya kuokoka yangali yakiendelea, akapunguka kuikubali neema, wakati sasa alitakuwa apate hii neema imsaidie. Katika kitabu cha Waebrania ambalo ndio andiko langu la msingi, Waebrania 12 mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Ambayo sasa inatuwezesha kuyaweza yale ambayo yasingaliwezekana kwa jinsi ya sheria ya Torati tu katika mwili. Sasa inawezekana kwa kuamini kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya pale alipokubali kwamba atatudhamini sisi katika mshahara wa dhambi, atatudhamini katika hukumu ya Mungu juu ya watenda dhambi. Pale Yesu alipokubali kwamba adhabu yetu ambayo tulipewa na Mungu katika mwili, kulingana na ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15, anasema ikiwa mtu atashindwa kushika maagizo ya Mungu anayoyaagiza hivi leo, ndipo laana zile zilizotajwa pale chini zitakapokwenda na kumpata. Na pale mbele katika mstari wa 22 anazungumzia habari ya mambo yatakayokuwa mapigo katika mwili wa mtu, yaani magonjwa ya aina mbalimbali, na kwamba Mungu alishatamka kwamba mtu akishindwa mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo Yesu anapokubali kuja kuwa Mwokozi, anakuja katika maeneo yote mawili, ndio anakuwa mponyaji wa mili yetu, lakini anakuwa Mwokozi tusipate hukumu ya mauti, maana ameishinda kifo na mauti. Na kwa hiyo sasa mtu aliyeshaingia katika neema hii ya wokovu ni kitu cha kuchunga sana, hata unapotembea leo wakati unaenda kazini, kwa kuwa umekubali kuokoka na unaitwa ni mtu aliyeokoka na ni mwana wa Mungu, ni mtumishi wa Kristo, ni shahidi wa Kristo, basi tembea ukijua kwamba imekupasa kuangalia sana usipunguke katika neema, yaani neema ambayo inatufundisha kuacha ubaya wa kila namna. Usipunguke ukajikuta umetenda ubaya, umetenda mabaya, umetenda maovu. Usipunguke. Madhara yake yatakusumbua hata na wewe, lakini yatawasumbua na watu wengi, na watu wengi watatiwa unajisi pale watakaposema hakuna mtu anayeweza kuokoka duniani bwana. Yule mama tuliyekuwa naye benki, yule mama tuliyekuwa naye shirika fulani serikalini, ambaye alikuwa anajulikana kwamba ni mama aliyeokoka, mbona sasa ameshindwa? Mbona sasa anaendelea na dhambi? Sasa watu wengi wataanza kutiwa unajisi kwamba hakuna kuokoka, kwa sababu tutakaposema hata na sisi tumeokoka, lile kosa la mtu mmoja aliyetangulia kukosa litakuwa kama fimbo ya kuwatandikia wote wanaoendelea kushuhudia kwamba Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wetu. Kwa hiyo mtu asipunguke. Kumbuka kwamba Mungu alidhihirisha mpango wake wa kumwokoa mwanadamu kwa kuliteua taifa la Israeli kuwa taifa lake, yani taifa la Mungu, ambapo Mungu alitaka audhihirishe moyo wake wa kwamba hafurahii mtu yeyote afe katika dhambi, bali ni heri akifikiria toba kupitia Yesu Kristo na kumwamini yeye, kwa kumwamini yeye. Uteuzi huu alioufanya Mungu wa taifa la Israeli haukutokana na sifa njema za watu wenyewe wa Israeli au Mwisraeli yeyote, bali Mungu aliweza kuonyesha tu wema wake na rehema zake juu ya taifa hili, ili kuonyesha na kuvutia wa mataifa wengine wote kujua Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ana ukuu wa ajabu, Mungu anaweza yote, na watu wengine wakapate kuamini. Kwa hiyo basi Yesu hakuficha. Wakati ule alipokuwa amekuja, mtakumbuka siku moja baada ya kuwa ameponya baadhi ya watu, habari zilifika huko kwa Wakananayo, ambapo mwanamke mmoja Mkananayo mnamuona anakuja anakimbia akimwambia Yesu kwamba amponyee mtoto wake. Lakini Yesu akasema, mama, mimi sikutumwa isipokuwa katika taifa hili la Israeli. Hiyo imeandikwa katika Mathayo 15 mstari ule wa 24. Imeandikwa, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ila jikumbushe pia kuwa mwanamke yule pamoja na kuambia alikuwa Yesu anaweka msimamo kwamba ametumwa wapi na anataka kujidhihirisha wapi. Tukakumbuka ni kweli aliwateua, lakini tukisoma maandiko Yohana 1:11 tunaona kwamba Israeli walimkataa Yesu kwa sababu alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Lakini jambo la pili, Mungu aliamua kuwageukia wa mataifa na neema hii ikawafikia wa mataifa pale ilipoandikwa katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46 kwamba Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza ninyi Waisraeli, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Hapo ndipo wa mataifa wakapata neema ya kwamba na wao mlango kwa mlango huo huo hawa wamekataa, ambapo Warumi anasema ili watiwe wivu, lakini wamekataa. Mungu amegeukia wa mataifa ili watiwe wivu. Neema hii ndio tunaita neema iliyotupata sisi kuokoka, kwa sababu sisi tulimkubali Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa Yohana ile 1:12 kwamba bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminia jina lake. Jambo muhimu hapa ni mtu asipungukie hiyo neema. Basi ukishaokoka na kujua hayo yote, ya nini kujua yote hayo afu ukapunguke? Kwa hiyo kule kuipata hii ni ishara kuu ya mpango wa Mungu kwa mataifa. Hilo ni jambo la Mungu kujua. Lakini jambo la pili kujua Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, aliamua kukaa ndani ya wale waliomwamini Yesu, pale aliposema kwamba mtu akiniamini mimi, Yesu anasema mimi na Baba tutakuja na kufanya makao ndani yake, kisha nitamuomba Baba ampe msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu akae ndani. Kwa hiyo Mungu wa Utatu akahamia ndani ya mtu aliyeokoka. Na kutokana na hiyo basi uzao huu wa kiungu ukaingia ndani yetu, ambayo ni nguvu tosha ya kuishinda dhambi. Huyu Mungu ni Mungu mtakatifu, kuingia ndani yetu, ule uzao wa kiungu kukaa ndani yetu ndio nguvu ya kuishinda dhambi. Ndio ujasiri wa kusema sisi hatutendi dhambi, ni kwa sababu ya ule uzao. Imeandikwa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu neno hilo ni msingi, kwa sababu uzao wake, yani uzao wake Mungu wakaa ndani yake, wala hatuwezi kutenda dhambi kwa sababu tumezaliwa kutokana na Mungu sasa, na sura ya Mungu tunayo, na tumeitwa watoto wa Mungu. Mungu ni mtakatifu. Ili aendelee kukaa ndani yetu, lazima na sisi jambo hili tulipe nafasi ya kwamba ni la muhimu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka niyasisimue moyo wako kwamba ili kuitunza neema iliyo ndani yetu ni jambo la muhimu. Kwanza kutunza utakatifu ni jambo la muhimu. Tunaposema usipungukie neema, ni kama kusema hakikisha unatunza utakatifu, kama ilivyoandikwa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 kwamba bali kama yeye alivyokuwa aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Neno mwenendo wenu wote ndio maisha, yaani maisha ya mtu aliyokoka. Tunaita maisha ya mlokole. Unajua watu wanaotuangalia wanatuangalia kama tunaweza kufikia kiwango cha utakatifu. Kwa hiyo kitu muhimu hapa ni Utunze utakatifu. Na jambo la pili, ili uendelee kutunza utakatifu, ni kumkaribia Mungu. Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba njia ya kumkaribia, naweza kusema njia za kumkaribia ni kama tatu kubwa. Ya kwanza ni kuhudhuria ibada ili Mungu apate kusema na wewe kwa njia ya mafundisho. Lakini ya pili ni kusoma au kujisomea neno la Mungu kwa wakati wa huo wa ibada au wakati wako binafsi, lakini umkaribie Mungu, uwe karibu na kusikia sauti ya Mungu. Lakini njia ya tatu ni njia ya maombi, ambayo unasema katika hiyo njia ya maombi ni kwa ajili ya kuweza kuombea kazi ya Mungu, unasogea mbele za Mungu, au kwa ajili ya kuleta haja zako kwa Baba yako, ambayo ni njia ya pili. Yote haya ni njia za kumkaribia Mungu ili kutunza ukaribu na yule mtakatifu, ili na wewe uendelee kuwa mtakatifu. Lakini njia ya tatu sio kumkaribia tu, njia ya tatu ni kumtumikia bila lawama. Utumishi usio na lawama. Katika Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 3 anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tumetumwa na Mungu kuwa mashahidi katika ulimwengu, lakini utumishi wetu usilaumiwe. Tutunze wokovu, tuitumikie hii neema kwa uangalifu. Utumishi wetu huu, wakati tunakwenda kutangaza habari zetu kutoka mahali pale Yerusalemu, pale mahali tunapokaa mpaka huko mwisho, pale tunapopanga, pale tunapofanya kazi, tusiwe na sababu ya mtu kutulaumu kuhusu utumishi wetu na kusema kwani wewe umeokoka. Lakini sababu ya nne ya namna ya kutunza ni tumpendeze Mungu pamoja na wanadamu. Tulenge katika maisha haya na mwenendo wetu wa maisha ili tusipungukie neema. Tuhakikishe kwamba tumelenga katika kumpendeza Mungu pamoja na mwanadamu, mambo ambayo Yesu aliyafanya wakati wa kuishi kwake. Ile Luka 2 mstari wa 62 anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kama lengo la mtu ni kumpendeza Mungu na wanadamu tunaokutana nao kila siku, hata hapo ulipo leo ukifanya kazi, hapo ulipo leo ukisoma, hapo ulipo leo ukifanya biashara, kama lengo lako ni hakikisha kwamba hawa wanadamu ambao tunakaa nao tuna ujumbe wa kunena nao kwa kunena kwa mdomo, lakini tuna ujumbe wa kitusoma kuwa vielelezo kwa mwenendo wa maisha. Hawa watu wanaotuzunguka tusiwapungukie haki yao ya kuishi maisha ya wokovu, neema ikadhihirika kwao, wakaona tumekataa ubaya wa kila namna, na wakaona tumeishi maisha matakatifu, wakavutwa. Hii ndiyo kazi ambayo tunayo, sio wewe peke yako, lakini na hata mimi wakati hivi. Na jambo la tano katika kuhakikisha tumelinda kabisa, tumekaa katika neema, hatuipungukii, ni kushuhudia matendo yake. Mtu anashuhudia, hatu kwamba si kwamba tumempata Yesu alafu Yesu hana lolote ambayo ameshafanya kwenye maisha yetu. Mambo ni mengi ambayo Yesu ametufanyia, na kwa kweli watu waliokoka wengi unakuta wanashuhudia. Wengine waliokuwa wagonjwa walipona. Hata wakishuhudia watu wanavutwa, wakieleza uweza wa Mungu wetu huyu tunayemcha, watu wanavutwa. Mpaka wengine walio na shida kama zile wanaamua, wanasema basi tumemua. Hata ndugu zetu waliotuona tukiteseka, ambao hawana matatizo yale, lakini walituona tulivyoteseka na Yesu alivyotutendea, wanakuwa radhi tukihubiri injili ya uweza wa Mungu na rehema za Mungu, kwamba sasa wokovu unahubiriwa kwa kila mtu, neema hii ni kwa ajili ya kila mtu atakayekubali kuamini. Unajua Mungu alinena katika kitabu cha Mika ile mlango wa 6 mstari wa 3, akasema, enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu, shuhudieni juu yangu. Mbona natenda mambo mengi katikati yenu? Kwa nini hamwezi kuyasema? Nakumbuka sana wakati fulani nikiwa bado nafanya kazi benki, alikuja mtu mmoja akaniambia, baba fulani ambaye ni mfanyakazi mwenzetu ambaye alikuwa manager miaka hiyo ya zamani, Ni mgonjwa sana na amefikia hotelini anatibiwa, lakini madaktari wamemwangalia wakasema hali yake hii hawaoni hasa sababu ni nini. Je, huoni ya kwamba ni muhimu tukaenda tukaomba naye huyu, tukamwambia habari za Yesu, huenda akimkubali Yesu anaweza kupata neema. Kwa hiyo tuliondoka, tulienda pale hotelini, tulimpata yule ndugu yetu, tulisema naye. Nikamwambia, ndugu yangu, umekuwa hivi tangu lini? Akasema nimekuwa hivi kwa muda mrefu sasa. Alikuwa amekauka sana, yani ukondefu ule ula kubana mpaka ngozi yake ilibanana na mfupa. Anasema daktari ameniambia kwamba hili jambo wanachunguza hawaoni kwamba ni nini. Nikamwambia, je, uko tayari kuamini kwamba Yesu Kristo anaweza mambo yote, anaweza akakuponya? Uko tayari kumwamini na kusema Yesu, nisamee maisha niliyoishi ya kwanza, nianze maisha na wewe? Akasema ndio. Ndipo tulipoomba naye akafunguliwa. Mambo yale yalipotokea akawa ushuhuda kwa wengine mpaka leo. Hata kama sasa hivi aliacha benki, alifikia kuretire, lakini ushuhuda kwamba Mungu alikuwa ni Mungu aliyefanya kazi na watu waliomkubali, waliokubali Yesu kama ni Mwokozi. Bado ushuhuda upo mpaka leo. Hata leo nahubiri hapa, nafundisha hapa, ninahimiza kwamba wewe uliokoka tunza wokovu. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza injili hujaokoka, na kushuhudia wazi kwamba huyu anayesema na wewe anao ushuhuda kwa jinsi alivyompata Yesu na ameokoka, na anao mambo makubwa ambayo Yesu amenitendea. Muda hautoshi katika kipindi hiki ambacho tunaweka dakika 30 kukueleza ushuhuda wa matendo ya Mungu kwangu, lakini unaweza ukaamini maneno haya na wewe ukaamini kuokoka. Kwa sisi wote tunapokuwa kwenye neno hili na mpaka hapo tulipofika, nataka nimshukuru Mungu ili kila mmoja apate nafasi ya kutafakari na kuendelea kumwamini Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Baba Mungu mtakatifu, nimesimama kweli kwa zamu hii kwa asubuhi ya leo, na umeweza kusema nasi wote kwa neno lako. Asante kwa himizo lako kwamba tuangalie sana tusipungukie neema. Tumepata kitu kikubwa kiitwacho wokovu kwa njia ya neema hii ya kumwamini Yesu, tukitunze. Lakini ndio wakati pia ambao umempa mtu yeyote ambaye anasikia habari hizi nafasi ya kuweza kuamini. Ninaamini wako watu ambao wana mateso aina mbalimbali ambao wakimwamini Yesu watafunguliwa kama sisi. Bwana tusaidie kwa wote, asitokee mmoja akapungukia neema hii ambayo sasa imewafikiria watu wote, kwa kwamba inahubiriwa kwa watu wote. Mungu tusaidie, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.